Kutuongoza Baba katika ushindi ambao Mungu wa mbinguni Baba umetuelekea. Asante Baba, ni kwa ajili ya watu wako waliosikia sauti yako Mungu wa mbinguni, wajalie neema na kibali, mfalme wa amani, wakapate kusikia neno lako ndani ya nyumba ya ufalme, wakajengwa na kuinuliwa Baba katika utukufu wako. Asante Mungu kwa maana ni Mungu uliye mwema na mwaminifu. Ni kwa Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tunaomba na hata kuamini.
Amen. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama umesikia neno, amesema msalaba. Kuokoka ni kubeba nini? Msalaba. Na huu msalaba una mambo mengi. Kuna kuaibika ukiwa na msalaba, kuna kukataliwa ukiwa na msalaba, kuna takataka zote wakati umebeba nini? Msalaba. Lakini ni lazima ufanye nini? Uvumilie. Praise the Lord. Nataka tusimame tu tupate nyimbo moja wakati tunapojiandaa kwa ajili ya ushuhuda. Sijui vijana wako wapi katika nyumba hii, sijui ni nini. Nataka niwaone hapa tupate waimbaji. Nataka nyimbo tu moja kwa ajili ya ushuhuda. Tunataka tucheze. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi badilisha ibada kwa sababu ya nini? Nataka tumkatikie Bwana, turuke. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wangu akiroho akaniambia, mama, kama umelala umechoka sana, ukitaka uchovu ondoke, amkia kazi nzito sana kuliko ile ya jana, utakuwa sawa. Bwana asifiwe. Lakini ulale umechoka na uamke upumzike, ndo basi. Bwana asifiwe sana. So kama hata usikii mwili unafanya nini, nataka turuke, tumtukuze Mungu mpaka mbingu ifanye nini? Ifunguke. Maana sifa zinafanya nini? Zinamshusha Mungu. Nataka tucheze. Mgeni ambao uko mahali hapa, sisi hucheza mpaka mtu akiwa pale. Yaani nataka tukatike, usione hajaokoka, ameokoka tu lakini anamchezea Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama mpo?